Seneta wa kaunti ya Nandi Simon Cherargei pamoja na viongozi wengine wa Kenya Kwanza wameitaka idara ya mahakama kufanya kazi yao bila kuegemea upande wowote wa kisiasa. Wakizungumza kwenye hafla mbalimbali katika eneo la Lelwak na Chepterit, kaunti ya Nandi, Cherargei alidai katika siku za hivi karibuni mahakama imetoa uamuzi wa maagizo ya kesi mbalimbali ambayo yameonekana kulemaza utendakazi wa Rais William Ruto. Baadhi ya viongozi pia walidai kuwa uchumi umeanza kuimarishwa.
Mambo ya privatization kotini, sijui mambo ya sijui kotini. Mimi nataka niulize judiciary. Mbona hawa watu wenye wanapinga serikali wakikuja kotini lazima muwapee order ya kusimamisha kazi za serikali? Nataka niulize majaji, si nyinyi ni wa Kenya? Sasa mkisimamisha vitu yote ya serikali kupitia kotini, hao wa Kenya watapata kazi lini?
But we are not complaining. We are in the government. Na lazima turekebishe hiyo mambo, tuone ya kwamba Kenya imenyooka sawa sawa, ama namna gani? Na kila kitu requires time.
Tulikuwa na changamoto kidogo ya fedha kwa sababu uchumi ilikuwa imezorota sana, lakini mapangilio ile imewekwa sasa, tutaona kwamba tukiendelea mbele mwaka ujao haya mabarabara zetu zitaanza kufanyiwa kazi.
When we came to power, we found empty coffers. And right now, what William Samoei Ruto and his government, me being part of it, we are trying to revive it.
Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey